Naam, umewadia wakati wa himizo letu hii leo. Natumai ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya, tuvuke katika mstari wake wa 12, sura yake ya 12, amin, mstari wa 4 na 5. Isaya 12 mstari wa 4 na mstari wa 5. Isaya chapter 12 hiyo verse 4 and verse 5. Biblia inasema hivi: na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake katika mataifa, litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Mstari wa 5, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Kiingereza sema kwamba and in that day shall you say, praise the Lord, call upon his name, declare his doings among the people, make mention that his name is exalted. Sing unto the Lord, for he has done excellent things. This is known in all the earth. Naam, tukiwa katika mwezi wa kushukuru Mungu, mwezi ambao tutampa Bwana sifa zote na utukufu. Of course miezi yote, lakini mwezi huu ni mwezi ambao kama kituo cha Biblia Husema Broadcasting tumechagua tu uwe ni mwezi wa shukurani, maana kunayo mengi ambayo Bwana ametutendea. Ni mengi tu ambayo Bwana ametendea kama kituo, kama taifa, kama kanisa. Mungu amezidi kuwa mwaminifu, ni Mungu mwaminifu. Naam, na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, tukifungua katika kitabu cha Isaya 12 pale ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, mstari wa 4 na 5, tumepata kutambua kwamba Biblia inaongea kuhusu kueneza injili na kadhalika. Na nikawa natafakari tu kuhusu kifungu hiki, na nikitafakari pale nikawa na tafakari kuhusiana na kifungu hiki, na tafakari kuhusiana na wakati huu ambapo twahitaji kuonyesha shukrani kwake Mungu. Do you know, of course there are so many ways of thanking God. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa kinywa, unaweza ukamshukuru kwa matoleo yako, unaweza ukamshukuru kwa njia nyingi. Lakini hii leo nataka tugusie njia moja ya kumshukuru Mungu, ambapo ni kupitia kwa kueneza injili. Did you know that? Kwamba unapofika mahali una witness. Uniruhusu nitumie mfano ndio upate kunielewa vizuri. Ukifika mahali unitendee jambo. Unajua, nanikumbusha wakati mmoja nilipojiunga na kituo hiki more than 10 years ago, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na nikakaa kwa kituo hiki, nikamaliza post attachment yangu, nikakaa kwa muda kabla niweze kuajiriwa na kituo hiki. Kwa hivyo nikafanya kazi kwa muda karibu, na saa hizo niko on air, nafanya news, nafanya vipindi, nafanya Friday night mix. Nilikuwa nafanya saa hizo Friday night, nafanya Sifa Asubuhi. Kwa wale ambao walikuwa wanajua Sifa Asubuhi ni kipindi ambacho kilikuwa kinaanza saa 10:30 hadi saa 12. Kwa hivyo hiyo ni asubuhi. Kwa hivyo basi nikawa nafanya hizo zote na zinginezo, naenda kukusanya habari. Kumbuka wakati mmoja tukikusanya habari, ilikuwa ni Nakumatt Downtown. Nimeenda kule na ripoti live, alafu mtungi ya gesi ikalipuka nikiwa hapo. Kwambia sikukumbuka kusema bye bye hewani, nilikata mbuga kwanza ndio later nikarejelea, of course kusema bye bye hewani. Ni mambo tu, tukienda wakati mmoja tukikusanya habari kumhusu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akicampaign 07 before elections, pale Nyayo Torture Chambers, akitueleza how things were. Polisi wakatokea kule wakaturushia tear gas na mko kwa basement. Kwa hivyo of course ni some of the hatua moja baada ya nyingine. Kwa hivyo nakumbuka tu miaka hiyo, na nikakaa muda mrefu. Na baada ya kukaa muda mrefu, waliponiajiri finally, nilipopata barua na nikawa nimepelekwa Eldoret. Kuna mtu tu, I don't know how, mimi nimechapa huduma vizuri, tumemaliza, na kuna mtu tu Mungu alimgusa. Alipomgusa huyo mtu akafika mahali akaja akaniambia, akanitafuta, nitafuta mpaka Eldoret, akaniambia Mungu amenielekeza hivi, na akawa baraka kwangu financially. Yaani nikaangalia, saa hizo nilikuwa najua miaka hii imeenda bure, nimemaliza imeisha, kwa hivyo ndio nimeajiriwa na furahi. Lakini kumbe Mungu miaka hiyo haikuenda bure. Na hivyo basi kwa sababu Mungu alinitendea hivyo, nikitembea hivi na shukuru, naanza kuambia, naanza kuongea kuhusu kile Mungu alifanya.
Na wakati napoongea kuhusu kile Mungu alifanya, hiyo ni njia mojawapo ya kutoa shukurani. Wakati unapoenda pale mbele kanisani unasema nilikuwa mgonjwa last week na mchungaji akaniombea, na aliponiombea nikapona pap hapo kwa hapo. Ilikuwa niende kufanyia operation, lakini kwenda hata wakiniangalia wakaniambia, ai, nini ilifanyika? Wakashangaa. Hiyo hujaambia mchungaji asante, lakini indirect unamwambia asante. Unaelezea kuhusu matendo ya Mungu kupitia kwa mchungaji. Vile vile pia unaeleza kuhusu uponyaji wa Mungu. Kwa hivyo pia unashukuru Mungu. Hata kama kwa kinywa hujasema asante, unaeneza injili ya matendo ya Mungu, basi hivyo unarudisha shukrani kwake. Sisemi kwamba tuseme asante kwa vinywa vyetu, lakini kile ambacho nakuambia ni kwamba hata katika kule kutoa ushuhuda, hata katika kule kueneza injili, unamwambia Mungu asante. Unaposema Mungu amenitendea hivi, ni kusema Mungu kabisa kile umenitendea, I don't take it for granted. Kile umenitendea, najua mwanadamu hawezi. Maana nilikuwa nimeenda Eldoret, hata huyo mtu simjui, hata saa hii nadhani sikumbuki jina, maana ni karibia, ilikuwa that was back in 2009 kuelekea 2010, hapo mwisho mwisho wa 09. Kwa hivyo napoangalia huyo mtu alikuja, na saa hizo nilikuwa nimeenda kule, unajua ndio maisha inaanza, huna kitu chochote kwa nyumba. Nilipata hela za kununua kila, nikafurnish nyumba, nikaenda nikachukua kabed sita, nikanunua kiti, kitanda, kila kitu nikafurnish na maisha ikaanza. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mpaka nikanunua mpaka na sufuria. Naongea joking, lakini basi ni ukweli kwamba wakati unaposema hivi, nashukuru Mungu kwa ajili ya huyo mpendwa, hata kama labda we are not in touch, lakini ni Mungu aliye, maana hatukuwa tunajuana, hata saa hizi mkumbuki jina, maana alitenda na hata hakutaka kujulikana, na alikuja hapa, na kwa sababu alikosa kunipata hapa, na ikabidi asafiri moja kwa moja mpaka Eldoret, maana hatukuwa tunajuana, hakuwa namba yangu, sikuwa namba yake. Kwa hivyo basi nasema hayo yote kusema kwamba ni Mungu aliyetenda kitu ambacho nilijua kwamba kimepotea, kimeisha. Yani ni kama nilikuwa natumika tu, natumikia Mungu. Kazi ya Mungu si bure. Na hivyo basi wacha tuwe watu wa kushukuru Mungu kwa yale ambayo anatutendea. Tumshukuru kwa njia ambazo amekusudia tupitie. Tumshukuru kwa ushindi ambao ametupa. Njia ya kushukuru mojawapo. Tutagusia njia nyingi za kushukuru, lakini leo niruhusu nigusie hii mojawapo. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 4, give praises to the Lord, proclaim his name. That is a way of thanking God. Praises to God, maana ametenda. Make known among the nations what he has done and proclaim that his name is exalted. Kwa hivyo tunamtangaza huyu Yesu. Natembea unasema, ai, Yesu amefanya hivi. Hiyo ni njia moja ya kushukuru. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, sijui kama mtu ashaikutendea jambo, Mungu ameshaikutendea jambo, ni wakati unafika mahali you talk about it. Talking about it in a positive way is appreciating. Maana huwezi sema, ai, Mungu alinitendea hivi, ukose kusema asante. Ai, inakujanga tu, ai, Mungu alinitendea, nashukuru Mungu aliniponya, nashukuru Mungu amenitendea, nashukuru Mungu ameniepusha na hili, nashukuru Mungu amenibariki, nashukuru Mungu. Kwa hivyo basi kule kumtangaza zaidi ni shukrani. Kwa hivyo wacha vinywa vyetu vikajae shukrani. Mwezi huu unapoanza hivi, mpendwa msikilizaji, bado mbichi, basi nikujuze kwamba taongea mengi kuhusiana na kushukuru, lakini nataka hatua ya kwanza tuongee kuhusu matendo makuu ya Mungu. Bwana umenitendea, Bwana umekuwa pamoja nami, Bwana umetulinda, Bwana umenipa familia, Bwana umenipa mchungaji mzuri, na hivyo vyote shukrani kwake Mungu. Kwa hivyo unaposhukuru, tunapoendelea nitakuwa nakujuza shukrani ni siri ya nini. Maana kushukuru it's a very top secret. Nitakuwa nakujuza tunapozidi pamoja katika msururu huu ama series hii. Mungu akutende wema. Wacha tuwe watu wa shukrani katika hali zote. Ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ikiwa basi tumshukuru Bwana kwa wema wake katika sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Hakika sema kuhusiana na ukuu wa Mungu, sema kuhusiana na yale amekutendea, na hivyo basi ni njia mojawapo ya kumshukuru Bwana. Amen. God bless you. Have a wonderful time. Hakika shukran ni kwake Jehova. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.